Na hao unaoona mbele yako hapo ni mashabiki wa Simba na Yanga. Aliyevaa tisheti nyekundu ni shabiki wa Msimbazi, lakini pia aliyevaa tisheti nyeupe ni shabiki wa Young Africans. Kwa mara ya kwanza leo shabiki wa Young Africans anavaa kitu cheupe. Hatari sana. Bwana, tetesi zinasema kwamba Jean Baleke anaelekea Yanga. Na wanasimba sasa hivi kilichopo ni matumbo joto. Tunataka tusikie kwa mashabiki nyinyi wa pande hizi mbili, mnazungumziaje usajili huu, na kama Jean Baleke akienda Yanga, akifanikiwa kwenda Yanga, ataenda kuwasaidia kiasi gani? Simba mtaumia ama mambo yatakuwaje? Bwana, tunataka tupate hapa maoni ya hawa mashabiki wawili.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Umeanza na swali zuri sana, lakini kabla sijakujibu niende na maneno ya afisa habari wetu. Alisema kwamba striker yote mwenye majina matatu lazima awe na kitu, ana mali, lazima awe anajua boli. Kwa hiyo kama Yanga watafanikiwa kumsajili Baleke, basi watakuwa wameongeza wigo mpana na mzuri zaidi kwa ajili ya kuongeza idadi ya magoli, kwa maana kwamba tayari tunao viungo ambao wanaweza kutengeneza assist 10 katika mechi moja. Kwa hiyo kama ukiwa na washambuliaji ambao watakuwa wanajigawa, ukiwa na Dube atafunga goli 5, lakini Jean Baleke anaweza akafunga goli 5. Kwa hiyo kwa maana yangu kwamba Baleke akitua Yanga basi kwanza tutakuwa tuna faida, lakini faida nyingine kubwa ni kwamba Baleke ni mzoefu katika ligi yetu ya Tanzania na ni mzuri katika viwanja ambavyo si rafiki sana kama uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana kwamba viwanja vya mkoani Jean Baleke anaonyesha ule ujini wake, na alipokuwa upande wa pili sio na Yanga tulikuwa tunaumia sana, kwa sababu kuna mechi anaenda kucheza na Mtibwa kule Morogoro, mpira tujaanza vizuri, dakika kwanza ya pili Baleke kaeka goli, tukawa tunajiuliza ujamaa ana uwezo gani? Kwa hiyo kama akija kwetu tukichukua ule uwezo wake, basi tutakuwa tumeongeza idadi ya magoli. Ndugu zetu watu tuliwatandika goli 7. Kwa hiyo tuna Dube tunaongeza goli 3 zinakuwa 10. Baleke tukiongeza goli 3 zinakuwa 13. Kwa hiyo msimu ujao shughuli watakuwa nayo.
Sasa kwa namna unavyomsikiliza shabiki wa Yanga anakuambia kama, yani hana hakika kama Baleke anaweza akatua Yanga, na akitua manake wanaendelea kuongeza mizigo ambayo wametutua sisi, kwa sababu ukiangalia timu yetu kwa namna ambavyo wenyewe wanasema ni kwamba timu ilikuwa na wachezaji ambao wamechoka, wachezaji wazee, lakini ni wao wao ambao sasa hivi wanachukulia mchezaji wetu wa pili kutoka Chama, manake huyu wa pili wanamchukua, na walishafeli kumchukua Mkude, wakamchukua na Okla, hawaja perform chochote. Naam.
Ile game na Mamelodi.
Asi ni game moja tu, mchezaji mmemsajili kwa
game moja, lakini sina kimataifa.
Ya kimataifa ni game moja.
Kwa namna game nyingine ambazo Mkude akacheza.
Aya, Okla.
Ila wakati tunakufunga goli 5 Mkude akucheza.
Goli 5?
Wewe wakati tunakufunga goli 5. Akucheza alicheza?
Alicheza.
Tunakufunga goli 2 alicheza kucheza?
Kacheza.
Sasa wewe unataka acheze vipi tena?
Okla.
Alicheza kucheza?
Okla. Yaani kinachoendelea hapa ni kwamba Baleke uwezekano wa kutoa Yanga haupo kwa sababu namna ambavyo wenzetu hawa kwenye swala la financial wako vizuri na wana madeni mengi na walichelewa hata kwenye usajili wao. Umeona namna ambavyo wamesajili wachezaji wawili si watatu, manake fedha kwao ilikuwa ni tatizo sana. Kwa hiyo hata uwezo wa kumlipa Baleke unaonekana ni, na ikitokea kama Baleke anaenda Yanga, manake mimi kuna ahadi ambayo nitakayoiweka hapa, nitapeleka keki Jangwani pale kuonyesha kwamba kweli kama Baleke anaenda Yanga, maana sioni chochote kwa sababu hawa kwenye swala financial hawako vizuri.
Kwa hiyo hiyo keki inapambwa kama ilivyopambwa ile ya Chama.
Yeah, of course tunaipamba katika misingi ya hiyo timu, maana mimi kwenye rangi ya njano huwa siamini sana, lakini ikitokea Baleke ameenda Yanga, maana nitaibeba keki ya njano na nitaipeleka makao makuu pale keki ikiwa na jina la Baleke.
Kwanza inabidi Yanga tujipongeze kwa sababu tumeanzisha kitu sasa hivi naona mpaka mashabiki wa Simba na wenyewe wanakifuata. Chama amekuja tumepeleka keki takriban keki 17. Sasa na huyu ndugu yangu anakuambia sasa hivi nataka nipeleke.
Sasa ni vitu mnavyopenda nyinyi, vitu vidogo.
Kitu kizuri.
Sikia. Vitu vidogo. Yaani nyinyi hamna swala dogo, hamna nini. Sisi tumecheza robo finali mara 4. Hatukuwahi kushangilia, ndio. Hatukuwahi kushangilia.
Unachoma viwanja moto kwa ushirikina.
Hatujawahi kufanya maandamano. Umeelewa? Hatujawahi kufanya maandamano ya kushangilia. Tumemsajili huyo Chama ambaye nyinyi mmeshangilia. Hatukuwahi kufanya hivyo. Yaani sisi si washamba kwenye mafanikio. Nyinyi vitu vidogo tu mnavifanyia sherehe. Sasa kwa sababu nyinyi mnapenda mambo ya keki keki, mnapenda mambo ya supu, kidogo mara mmekunywa supu mfanyaje? Kwa hiyo ndio maana mimi nimejitolea kwamba vitu mnavyovipenda. Kwa hiyo akienda huko maana yake Nitawaletea zawadi ya keki, na ikitokea tena mmechukua mchezaji mwingine, kwa mfano kama kwa Simba mkimchukua kama Shabalala, maana nitawapelekea ng'ombe mkapike supu kama kawaida. Maana nyinyi mnapenda sana vitu vya sherehe sherehe.
Nyinyi usajili wa Chama umewauma sana kuelekea kule Yanga.
Mimi binafsi sikuumizwa kwa sababu namna ambavyo Chama amecheza Simba, umeona tumemfaidi kwa miaka isiyopungua 5 kama sio 6. Sasa kwa kipindi hiki mchezaji sio shabiki. Kuna wakati anacheza, kuna wakati anatakiwa awapishe wenzie. Mimi binafsi nimechukulia kama ni changamoto za kisoka, sio kwamba Simba ilikuwa ni Chama, hapana. Kwa hiyo kwa mashabiki wengine wameumia, mimi nimeona kawaida kwa sababu muda mrefu nilikuwa naliona ili kwamba ipo siku Chama ataachana na Simba na kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine.
Lakini unategemea Chama atafanya vizuri kule Yanga?
Of course mchezaji nategemea na atmosphere. Anaweza akafanya vizuri na mimi siombei hiko. Mimi kama shabiki wa Simba ina maana naika ubani hapa ili Chama afanye vibaya ili tuweze kuwacheka wenzetu.
Wewe Chama usikia ngoja. Hawa mashabiki wa Simba wanalalamika na inawauma kwa sababu kumtengeneza Chama mpya lazima ukae miaka mingi zaidi. Kwa hiyo wana misimu zaidi ya 5 kumtengeneza Chama mwingine. Misimu hiyo sisi Yanga tunafanya vizuri. Chama katika ligi ya mabingwa barani Afrika, katika kutoka ligi yetu ya Tanzania tukimpeleka pale katika klabu bingwa, ni moja kati ya viungo namba 5 bora na wenye magoli mengi sana.
Ambaye alikuwa anacheza timu gani?
Kwa Makolo.
Ah, si ndio Simba sasa? Sasa kama alikuwa anacheza Simba, maana yake unavyomsifia hivyo isifie na timu yenyewe.
Siwezi kuisifia kwa sababu gani?
Sasa unamsifia mchezaji bila timu.
Wewe umesema Chama kuja Yanga imekuuma haijakuuma.
Chama alikuwa anachukua mpira kutoka golini mpaka kwenda kufunga. Si kuna watu walikuwa wanamlishalisha.
Kazi ngoja, kazi kubwa ya kufunga ndo kazi ambayo inalipwa mshahara mwingi kuliko mabeki.
Isifie timu iliyomlea. Kabla ya kuja Chama kuja Simba, alikuwa anacheza timu gani?
Kwanza kwao huko Zambia.
Nyinyi mlimhitaji?
Zambia huko.
Mlimhitaji?
Hatukumuona.
Hamkumuona, kwa mmemuonea Simba. Kwa hiyo mnatakiwa muisifu Simba kwamba imemtengeneza Chama huyu ambaye nyinyi mnamtamani. Simba timu kubwa haiwezi kutamani mchezaji kwenye timu ndogo kama ya Yanga.
Timu kubwa.
Bwana huyo Jean Baleke, Movich hapa anasema anatua Jangwani. Jean Baleke, Movich anatua Jangwani. Wewe unasemaje?
Hawezi kutua Jangwani. Hilo swala haliwezekani. Au kwenye swala la fedha hawako vizuri, na nimetoa ahadi endapo Jean Baleke atatua Jangwani, maana nitawapelekea zawadi ya keki. Hawa wanapenda mambo ya sherehe. Uwezo wa ng'ombe kwa sasa hivi sina, lakini nitawaletea keki kama ambavyo Chama wamemshangilia vizuri. Nitawapelekea keki ambayo imepambwa katika rangi zao wanazopenda.
Nguruwe.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nitawapelekea keki pale Jangwani, nitaibeba mimi mwenyewe makao makuu pale, na japokuwa kuna mafuriko, kuna matope, lakini hivyo hivyo.
Bwana huyu mtu amekuja hapa na msaidizi wake, ameleta mfano wa keki ambayo itapambwa kwa rangi zile za Yanga. Bwana, keki yako hii hapa.
Keki ni
Bwana Movich, hii keki itapambwa kwa rangi za Yanga.
Naam.
Hii keki itapambwa kwa picha za Jean Baleke.
Sasa kabla ya hivyo ningetaka tupate kibali kwa Shebi Dunga keki. Ambaye Shebi ambaye aje aseme kweli karidhia, na mimi nina maombi yangu kwa sababu jamaa bwana keki zake kama unavyoziona ziko vizuri zaidi. Kwa wakazi wa Riverside hapa wanakuwa na faida. Bwana Shebi, hebu njoo bwana ndugu yangu.
Huyu kumbe ndo maana nilikuwa nimeona yuko nyuma nyuma yako.
Naye ni mnyama, naye mtu wote anayejiheshimu na mwenye akili timamu lazima ashabikie Simba.
Naye ni mnyama.
Usimwambie Shebi nani. Shebi, wewe ni Simba ni Yanga?
Mi bwana
Kote kote.
niko
Bwana. Kwa
Kaogopa.
Huyu mnyama huyu bwana.
maele, kwa hilo tabasamu tu anaonekana yuko wapi? Kwa sababu huwezi kuwa unatengeneza keki kama hivi afu uko kule kwenye stress. Haiwezekani.
Ahadi yako ambayo umesema kwamba unaambia Shebi atoe.
Bwana huyu
Kwanza bwana, huu ubishi ulikuwaje mpaka hapa watu wanakuja kuwekeana ahadi za keki? Ubishi ulikuwaje? Maana hapa Baleke haendi Yanga, Baleke haendi Yanga. Ubishi ulikuwaje mpaka jamaa ananunua keki hapa kwa Shebi Dunga?
ubishi bwana. Hao ni ndugu zangu, kama unavyoona, huyu ni wa Simba, huyu ni wa Yanga. Kwa hiyo wanakuwaga wana mpishano mpishano sana. Nikasema sasa mimi nawapa ofa, kama Baleke akienda Yanga basi mimi natoa ofa ya keki.
lakini zaidi hapo bwana ndugu yangu tajiri.
Ila mashabiki hawa wa Simba hawa wanaga mbambambo. Si unakumbuka mzee wa Maguru?
Mbona au usijiwekee huko. Usijiwekee huko. Na mimi nataka nisemeje? Tunaelekea msimu mpya. Yanga wanafanya vizuri zaidi. Kila mwezi sisi watu wa Yanga wachezaji wetu wanakuwa na birthday. Kwa Shebi, kama itakupendeza, naomba tukianza mwezi wa 8 ule kwa kuna birthday, basi nitakuwa nachukua keki hapa napeleka Jangwani au napeleka Avic waonje radha ya keki ambayo unazitengeneza ndugu yangu.
Okay.
Na kuomba sana uweze kulikubali hilo jambo.
Bwana, na hii keki ni lebo ya chama ile.
Hilo limeisha. Vile vile yani na lebo ya kama ya chama, yani vyovyote vinavyohitajika na lebo vizuri bila mashaka yoyote. Huu ni mfano tu wa keki.
Na hizi huwa zinatoka kwa order hizi au mtu akitaka muda wowote saa yoyote.
Hizi wazi na muda wote ukihitaji tunatengeneza keki muda wote, masaa yote. Ukihitaji keki muda wote tunatengenezea, iwe ya Simba iwe ya Yanga, si hatubagui. Nafanya kazi.
Anakupataje?
Niko Riverside Ubungo, au kwa mawasiliano Instagram napatikana Shebi Dunga Cake, TikTok Shebi Cake. Kwa namba za simu ni 06 54 59 71 06. Ya, unanipata hapo, unapata huduma nzuri ya keki. Karibuni sana.
Mambo mengine
Sasa na kwa sababu ya hii shughuli sisi hatuna jambo dogo kwa maana mashabiki, manake ile siku ya maandalizi ya tunapokwenda kwenye Simba Day, manake itabidi nichukue keki, nibebe keki alafu nikawape watu ambao watakuwa sio rasta, nikawape mashabiki, kwa sababu mimi ukiacha mambo ya ushabiki, lakini kuna sehemu watu tunakaa vijiweni vijiweni, wewe utaenda kupeleka kwenye klabu yenu kwa sababu ndio vitu sherehe sherehe mnaopenda.
Simba Day. Ukawape zile rasta zako. Ah, wewe hujafuga. Ungekuwa na rasta na ungesajiliwa bale.
Mimi nitaenda kugawa kwa watu wa maskani maskani na vijiweni kwa ajili na waweze kuonja.
Rasta man, useme tu Rasta man au Bob Marley.
Yote kwa yote, Simba ndio timu ambayo inaongoza na inaanzia stage ya pili. Wenzetu hawa Utopolo wao wanaanzia kwenye stage ndogo, yani stage ya kwanza kwa sababu ni timu ndogo, na hata ukiangalia kwenye renki wao pointi zao ni 31, sisi 39, kwa hiyo tumewazidi sana.
Tunaanzia, ngoja kwanza, tunaanzia ngoja basi.
Lakini kwa nyumbani kwa sababu ya mambo ya utamaduni, chumba namba 4 unakijua? Chumba namba 4. Nyinyi ndio mliko tuzidi, Kwenye mashindano ya kimataifa.
Tunaanzia awali kwenye nini? Tunaanzia awali kwenye nini? Mashindano tusema klabu bingwa Afrika.
Sasa sawa, huko kwenye renki uko nafasi ya ngapi?
Bwana Shebi, zima huu ugomvi kwanza. Huu ugomvi huu ni moto umewaka hapa. Hii keki huyu bwana akanunua kwa bei gani? Sija kaa 2500 hapa anatutambia.
Hapana, hii keki bwana akachukua kwa shilingi 50,000. Ya, amechukua kwa shilingi 50,000 hapa, naona kashajiandaa kabisa.
Yaani ukubwa wote ni shilingi 50,000.
Naam.
Bana.
Kwa hiyo Jean Baleke bwana anapokea hilo tofali lote.
Jean Baleke lazima kama ataenda Yanga, sasa mwenyewe pia naombea ombea hapa, inaweza yani naombea asiende ili 50,000 yangu ipone.
Bwana Shebi, watu wengi ambao wanatengeneza keki hivi sasa tumeona kuna namna mtu anaweza akatengeneza keki ikiwa na sura kama ya mtu kabisa. Kwako hivi vitu vinapatikana bila shaka?
Vinapatikana, yani tunatengeneza keki za maumbo yote. Yani ukihitaji hata nikutoe sura yako tunakutoa.
Kama ya Pao Mali Jobe pia naweza nikapata nikitaka.
Yani hamna kitu tunashinda. Ya hapa Jobe.
Yaani wenye unajua keki kwa wale wachezaji wa Simba waliosajiliwa wenye rasta, sidhani kama watatosha hapa kwa sababu rasta zitakuwa zinaning'inia ning'inia.
Unaweza ukapata.
Yaani ila sura
Ila zitapatikana huko.
Kwa hiyo Yanga hakuna mchezaji.
kama ya Chama ambayo walikuwa anacheka, sura kama ya Aucho ana rasta, umeona Aucho ana rasta?
Ngoja. Aucho hana rasta. Hana rasta. Mchezaji gani mwenye rasta Yanga? Hamna.
Hamna, sisi hatuna rasta, tunaweka fashion vizuri.
Diarra. Diarra.
Wewe rasta zimetokea huku ndugu yangu. Bwana, tunawashukuru sana ndugu zangu.
Bana.
Tuwaambie tu wana Yanga, tuendelee kuisupport timu yetu, tunaelekea wiki ya wananchi tarehe 4 mwezi wa 8, na tutakuja na keki ya kwa ajili ya kukata kwa mashabiki kujipongeza. La ya keki bwana ni tukio la kujipongeza. Aidha umezaliwa labda kwenye harusi, lakini labda unaenda kumpa zawadi rafiki yako. Lakini kwa ndugu zetu wa Simba miaka mitatu mfululizo wamekosa ubingwa. Sasa sijui keki itakuwa inahusu kitu gani?
Kama
Yaani ingekuwa inastahili waendelee kupewa nguruwe tu. Hizi keki zibaki kwa wananchi. Au unasemaje ndugu yangu?
sasa sisi namna ambavyo nyinyi mmezoea sherehe kwenye eneo lenu la maana pale tunaenda kama ni sehemu ya mnapoishi kwenye matope, lakini sisi kwa maana ya Simba hii keki tutaila kwa maana ya raia wote, mashabiki wote wa Simba tutaifikisha fikisha kwenye maskani maskani, kwenye vijio vya kahawa, watu watakula keki kama kawaida. Kwa hiyo keki na sisi tutaichukua na wana Simba, kwa sababu hiyo tarehe hawa ni tarehe 4, sisi tarehe 3, manake tutafanya mambo ya chumba cha namba 4 ili uwanja siku ya pili yao watakapofanya mambo yao wafungwe mechi yao hiyo.
4. Na. Na siku zote wale wa Uswahili, ngoja nikukatishe.
Yaani mimi ninachombea, ukatishe vipi?
Ngoja kwanza nikukatishe.
Ninachombea mechi yenu.
Uswahilini kwenye harusi kunaanza kufagia uwanja. Kwa hiyo tarehe 3 uwanja hapa unafagiliwa na mnafanya usafi vizuri ili tarehe 4 mabingwa tunapokuja kucheza mambo yawe mazuri.
Tunauzindika, sio kufagia tu, yani tunauzindika. Mfungwe na labda mcheze na nini na nani ya timu yenu ya pili, Singida.
Singida hapa tunaenda kucheza na Real Madrid.
Yaani kama sasa Singida mnafungwa
Sisi tunaenda kucheza na Real Madrid. Tumealikwa kwanza South
Bwana
ya
Africa, wao wamealikwa wapi?
Shebi, tumalize na Shebi bwana.
Manzese.
Shebi bwana, delivery inafanyika?
Delivery ipo mpaka mikoani. Delivery tunafanya.
Okay.
Yeah.
Utaweza wingi wa mashabiki wa Simba na Yanga? Keki manake inabidi ziwe nyingi.
Yani si keki tunatengeneza za kutosha sana. Yani pale mtu anapotoa oda, hata kama hajatoa oda keki anaipata kwa wakati.
Kwa hiyo waje wapi?
Waje Ubungo Riverside kwa keki nzuri zenye ubora, tamu pia.
Au kingine pia Instagram zetu Movich_tz pale ukini DM bwana unahitaji keki, mimi mwenyewe pia naweza nikakufanyia delivery. Natoa katika kuelekea wiki ya wananchi, wale ambao wanazaliwa zaliwa bwana. Na kitu kingine nataka niwaambie ndugu zangu, mimi nazaliwa tarehe 25 mwezi wa 7, siku ya mashujaa duniani. Movich anaenda kuzaliwa. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi shujaa bwana.
Sasa alizaliwa bora sio shujaa sasa. Shujaa anashabikia Yanga?
Sasa shujaa nataka kusababisha shabiki wapi?
Ah, wewe huwezi kushabikia Yanga.
Wewe bwana vipi wewe?
Eh?
Eh?
Shujaa hawezi kushabikia Yanga.
Tarehe 25 mwezi wa 7.
Kaangalia wiki ya Simba. Shujaa hawezi
Inakuwa wiki ya makolo.
atakuja kufa. Yaani huyu ni
Sasa unajua kwa nini wanataka kuanzisha hapo?
kwani ushabiki ni uadui?
Simba nao wanataka kuwa kama nani?
Si utakuja? Utakuja?
Kuwa kama mashujaa vile. Yaani na wenyewe wanataka kujiona mashujaa, lakini wiki ipi?
Si utakuja lakini kwenye wiki yetu. Maana hivi kwa mfano hii Simba Day maana nyinyi mmeiga, si ndio? Simba Day nyinyi mmeweka siku ya wananchi. Kabla ya hapo hamkuwa na kitu kama hiko. Sisi mnatakiwa mtuheshimu.
Hatujaiga. Hatujaiga.
Mmeibuni nyinyi?
Hatujaiga.
Kwani Simba Day na siku ya wananchi kipi kilichotangulia?
Kwani wewe ngoja, wewe Simba Day umeanzisha lini?
Eh?
Wewe Simba Day umeanzisha lini?
Mwaka 72.
72 ulikuwepo. Wewe umeanzisha mwaka 2000. Wewe umeanzisha mwaka 2000, umeiga utaratibu wa huko. Lakini bwana, katika vikosi bwana, huyu ukimwambia apange kikosi atakwambia namba 7 mwenye rasta hapa, kuna Diarra, kuna mpaka sasa hivi namba 2 kuna Yao, namba 3 kuna jamaa anaitwa Boka.
Jamani ndugu zangu.
Huyu akipanda anaenda kufunga, tofauti na Lomalisa. Lomalisa anapanda anamwaga maji, lakini Boka anapanda anaenda kufunga mwenyewe. 4 na 5 anajulikana. Baka pamoja na Jobu. Haya, namba 6 Aucho, namba 8 Mudathiri. Haya, namweka Max pembeni, namweka Pacome pembeni, Azizi katika ule utatu mtakatifu. Mbele namweka Dube. Alafu sasa hiyo sabu sasa, dakika 70 70 hivi Kota Stota Chama anaingia pale, Abuya anaingia mbele pale, Jean Baleke mwenyewe anaweza kucheza. Kikosi hicho msimu ujao kama mtu atakula goli 10 ndugu yangu. Kama mtu atakula goli 10 naacha kushabikia Yanga na nahamia Simba.
Unahamia Simba. Unahamia Simba. Simba.
Msimu ujao katika mashindano ya FA, mashindano sijui ya klabu bingwa au mashindano ya ligi, kama Yanga hataweza kufunga goli 10, mimi naenda kushabikia klabu ya Simba.
Tunakutana kwenye keki.
Naacha kabisa kushabikia mpira.
Sisi tunataka tukutane kwa Shebi tule keki.
Na pia nakuja kwa Shebi, natoa keki na msimu, yani si nashinda hata kuweka hadi, lakini niwaambie tu kuna mtu atakula sio goli 10, kuna mtu anaenda kula hata goli 15. Na sasa hivi Simba wanasema kikosi chao kiko vizuri. Na nikuulize, anaosajili sasa hivi ni Moni Mangungu?
Mimi hiyo sio kazi yangu. Ila kocha, sikiliza.
Nataka tuelewe kwa sababu baadaye mseme mkasema Majungu aende kwa nani?
Kocha wenu hiki unachokizungumza juzi akawapa onyo kwamba msimpangie, yeye atapanga wachezaji kulingana na mechi husika. Kwa hiyo unaweza kukuta mechi husika labda Zawadi Mauya akacheza, Jonas Mkude. Kwa hiyo wewe umepanga kikosi chako kama wewe, kama shabiki.
Ila tukikutana mimi na wewe, umesikia, katika Simba na Yanga sisi tu hatumpangia, lakini katika Simba Yanga anacheza beki mmoja tu Baka na namba 6 Aucho, afu kule mbele wote wanacheza.
Sasa nyinyi ndio mtamfukuza yule kocha mapema kwa sababu unalazimisha. Tushavunja kile chumba namba 4 mlichokuwa mnatusumbua.
Chama anacheza na
Bwana sisi tunawashukuru. Tunajua tutakutana tarehe 15 baada ya dirisha la usajili kufungwa, tutajua Jean Baleke ameenda Yanga ama watu tutakuja kula keki hapa.
Hakuna shida.
Au vipi?
Uhakika.